Kwa majina yangu mimi naitwa Engineer Jeremia John Jiriri Samson, natokea Shinyanga, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kutoka mkoa wa Shinyanga. Lakini huku nimekuja kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa kama mgeni mwalikwa kuja kushuhudia mkutano mkuu huu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao nadhani wote tumesikia una ajenda kadhaa kama nne, lakini pamoja na hayo, moja ilikuwa ni kuweza kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nafasi ambayo mzee wetu Abdulrahman Kinana aliomba kustaafu. Kwa hiyo nadhani wote tumeona nafasi hiyo leo imeweza kuzibwa na mzee wetu Stephen Wasira. Lakini pamoja na mambo mengine, chama kinatarajia kufanya mabadiliko kadhaa pia ya katiba, lakini ni ajenda ambayo bado haijafanyiwa kazi. Lakini kwa hii nafasi ambayo mzee wetu Wasira ameweza kupewa nafasi ile, nadhani wana CCM tumeweza kupokea mapendekezo hayo ya kamati kuu pamoja na NEC taifa kwa furaha kubwa, kwa sababu nadhani Watanzania wote wanafahamu umahiri wa mzee wetu Stephen Wasira, lakini uzoefu wake mkubwa kwenye chama pamoja na serikali. Kwa hiyo kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, maana yake tunahitaji sasa Chama cha Mapinduzi kiwe kimeweza kuziba nafasi zake zote, hasa nafasi nyeti kama hiyo nafasi ya juu ya makamu mwenyekiti. Lakini sio tu kuiziba nafasi ile, ni kupata mtu ambaye sasa atakwenda kumsaidia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuongeza nguvu, kuhakikisha kwamba chama kinakwenda kupata ushindi wa kishindo. Kwa hiyo nafikiri Wasira amepata nafasi ile kwanza kutokana na sifa zake ambazo nadhani Watanzania wengi tunazifahamu. Mzee huyo amehudumu kwenye nafasi nyingi kwenye chama na kwenye serikali, lakini historia yake huyu mzee ametokana na TANU Youth League. Yaani kama leo tunasema UVCCM, mzee huyu ametoka kwenye UVCCM ya enzi hizo ya Mwalimu ambao tulikuwa tunaita TANU Youth League. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaamini kwamba kuelekea uchaguzi wa 2025 atakapotoka kukizungumzia chama, ni mtu ambaye tuna uhakika sisi kwamba ni mtu ambaye anakifahamu chama vizuri, lakini ni mtu ambaye anaifahamu serikali vizuri, kwa sababu amehudumu nafasi nyingi za serikali kama naibu waziri, lakini pia kama waziri. Kwa hiyo kwa kweli sisi tuna uhakika kwamba uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kitakuwa kimejiimarisha zaidi kupitia kumpata mzee Stephen Wasira. Na uhakika hata wenzetu wa upande wa pili kupitia kupatikana kwa mzee huyu, na wao lazima wamepata mshtuko kidogo kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinazidi kujiimarisha. Nadhani nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaona.
Tunatamani kupata hisia zako. Abdurrahman Kinana hayupo, lakini lazima kuna alama ameacha. Kipi hasa ambacho wewe ukipewa nafasi ya kusema unamkumbuka utamkumbuka nacho?
Cha kwanza ambacho mzee Kinana alikiacha, kwanza alimsaidia mwenyekiti ipasavyo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarisha chama chetu. Chama chetu kinazo tunu ambazo kimsingi tumeachiwa na waasisi wa chama chetu pamoja na taifa letu. Moja ikiwa ni amani na mshikamano pamoja na upendo ndani ya chama chetu. Kwa hiyo mzee Kinana nadhani kwa wale ambao tunamfahamu ni muumini kwanza wa kusema ukweli, lakini amekuwa ni muumini wa kuwa mkali dhidi ya serikali kama miongoni mwa viongozi wa chama ambao siku zote wamekuwa na utaratibu wa kuisimamia serikali ipasavyo. Kwa hiyo jambo ambalo Kinana tutamkumbuka nalo siku zote katika uongozi wake kwenye chama ni mtu ambaye amekuwa anasimamia vyema misingi ya chama, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni mkali kwa viongozi wa serikali wazembe ambao wanatenda kinyume na matakwa au na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tukushukuru sana.
Asante sana ndugu zangu.